Sio rangi. Fungua mlango uingie ndani. Mapango yenye historia kubwa duniani, lakini bado idadi ya watalii wa nje na ndani kuyatembelea hayaridhishi. Endelea kuona miujiza iliyopo kwenye mapango haya ya Amboni.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we, na tutunze vya kwetu, wa Tanzania ya leo na ya kesho. Hifadhi za taifa, majengo ya historia, historia makabila, asili ya Mtanzania. Yeah. Chetu ni chetu, chetu ni chetu,
Mtazamaji, bado tuko kwenye mapango ya Amboni na tunaendelea kuvinjari kuweza kuwaletea historia ambayo tunaamini imebeba roho, bado nasisitiza imebeba roho ya utalii wa ndani wa mkoa huu wa Tanga. Yawezekana Watanzania pia wengi hawajui, tumesoma kwenye vitabu, lakini kuna haja kabisa ya kuja. Yote hii utaipata ITV Super Brand, kituo bora cha matangazo. Mwaka wa 4 mfululizo tunaenda kuifukuzia tuzo kwa mwaka wa 5 mfululizo wa Super Brand kutokana na vipindi, tunasema vipindi nguli vyenye maana kama hivi ambavyo sisi tunawaletea kwenye uso wa dunia. Niko na rafiki yangu kutoka mapango ya Amboni, tunaendelea kuvinjari. Njia iko wapi bwana kushukia mlima Kilimanjaro?
yeah. Chetu ni chetu.
Kwa hapa pana kiti kidogo hichi hapa ambapo tunakiita kiti cha enzi au sofa ambayo inapatikana ndani ya mapango yetu. Unaweza kukaa kidogo hapo na tukaweza kuendelea na safari yetu ya.
Alikuwa kai mfalme hapa?
Hapana. Kwa ni kiti tu ambacho kinafananishwa kama sofa. Tunapomuona kiongozi wetu amekaa kabisa hapo kwenye kiti ambacho tunakiita kiti cha enzi ambacho kinapatikana ndani ya mapango yetu. Unaweza kuingia vizuri, ni kama sofa ambao lipo ndani ya mapango haya. Wageni wengi wakija huwa wanapenda kukaa sana kwenye kiti hiki na kupigana picha kama ukumbusho.
Kiti cha enzi. Kwa hiyo inawezekana hili pango lingekuwa Iringa, kwa sababu historia ya Chifu Mkwawa wakati anakimbizana na Wajerumani na akawashinda mwaka 1800 kwenye 91 vita mpaka 93 94 aliwakunguta Wajerumani. Wajerumani wakarudi kujipanga upya, alafu tena mwaka 1894 vita vikaanza mpaka mwaka 1898 ndio bwana akajiua kwa kujipiga risasi kwenye pango lake. Alikuwa na pango kubwa kwa kweli. Unazama unaingia. Mkwawa angepata machimbo haya, angepata haya mapango haya ya Amboni, angekuwa kule Iringa, Wajerumani wasingemkamata, yani wasingemkaribia. Maana umeona hizi kona za humu sio mchezo. Hapa izika Mkwawa angekuwa anakaa na maskari zake anawaambia wanapanga mipango.
Kwa sehemu hii hapa hivi ni sehemu tunapaita shimoni, na hapa kuna njia panda mbili, kuna njia hapa mkono wa kushoto na hii hapa mkono wa kulia, lakini mkono wa kulia inaishia kwenye mizizi pale ambapo tunaiona ndio mwisho wa njia hii hapa. Lakini njia kwa mkono wa kushoto ni njia ambayo kushapita wazungu wawili na mbwa mmoja mwaka 1941 na akapotelea huko. Na sababu kupotea kwao walikuja katika mapango yao na wakihitaji kuingia humu ndani, lakini wageni walishauriwa na wenyeji waweze kuingia na mtu ambaye anajua njia za humu ndani, lakini wageni walikataa kuongozwa na mtu wakiwa wanaamini mbwa wanaweza kuongoza njia kuingia na kutoka pia. Lakini pia kipindi hicho wenyeji wa Tanga walikuwa wanaamini sehemu hii ni sehemu takatifu kwa ajili ya kufanya ibada, kwa kuwa hawaruhusu mtu kuingia na mnyama ambaye ni najisi kama mbwa. Kwa wajaribu kuwashauri pia waweze kumwacha mbwa wao nje kwa sababu wamekataa yeye waende peke yao.
Waende peke yao.
Lakini waliingia na mbwa kwa kuforce, wakaja kupita kwenye njia. Kwa mbele pale pana shimo, waliteleza na kudumbukia kwenye shimo hilo na wakapotelea huko.
Mwaka gani?
1941. Usishuke kwa turuhusiwi kushuka kwa.
Au kwa kuruhusiwa? Kwa nini?
Kutokana na sehemu hapa chini hivi ni sehemu ambapo ukikanyaga panapitia, palitoa maji. Kwa hiyo kama unavyoona sehemu hii imekatika. Kwa kidogo tunahofia inawezekana ni eneo ambalo ni hatarishi kidogo.
Kwa unaweza kwenda ukadumbukia kwenye maji
Kudumbukia tukabadilisha
kama wale wazungu walikuwa
kama wazungu. Lakini baada ya mwezi mmoja na nusu toka kupotea kwa wazungu hawa, mbwa walipata kuonekana pembezoni mwa mlima Kilimanjaro Moshi.
walijuaje kama ndio mbwa huyu?
Inasemekana mbwa wao alikuwa na lebo shingoni, alikuwa na mkanda, kwa walimuona mbwa kama yule. Kwa hiyo kwa sababu kuna taarifa zilitoka sasa kama kuna wageni wamepotea na mbwa wao, mbwa ambaye kaonekana kule, wakawa wanamfananisha na mbwa na watu akiwa mzima mbwa.
Akiwa mzima. Kwa hiyo inawezekana sasa kwa maelezo yao inawezekana kwamba kuna njia kutokea mpaka mlima Kilimanjaro. Hii ndio historia. Sasa mtazamaji, nadhani umemsikia rafiki yetu hapa akiwa anatudodosea yale yaliyojiri na maajabu ya mapango ya Amboni. Bado kuna haja ya watafiti, naamini uwezekano huo upo. Kama ikishindikana, basi atakuomba msaada wa watafiti wa kimataifa. Kama mbwa alipita hapa na wazungu wawili, lakini mwisho wa siku wale wazungu hawakuonekana, mbwa akaja kuonekana mlima Kilimanjaro. Kuna namna labda ya njia kufika mlima wa Kilimanjaro. Naelewa kwamba mkoa wa Tanga ni jirani kabisa na mlima na mkoa wa Kilimanjaro. Kutoka Tanga mkoa unaofuata ni Kilimanjaro, tukianzia kwa Wapare huko mpaka Kilimanjaro. Kwa hiyo inawezekana kuna mahusiano hayo. Kwa hiyo tunawasihi labda watafiti, kama si mwaka huu, kama si mwakani, basi hata miaka ijayo, ili tuweze kujua hizi njia. Moja ile inayotokea Mombasa kwenye simulizi ambayo tumeiona kule kama ni kweli, lakini njia hii ambayo inatokea Kilimanjaro, hii mbwa ameonekana mlima Kilimanjaro. Bado tunakwenda, usiondoke kwenye runinga yako mtazamaji. Chetu ni chetu, kitabaki kuwa chetu. Bado tuko Tanga, Tanga ya wenyewe wa Tanga. Twende.
Kusogea kwa hapa hivi kidogo, tunapata kuona sehemu ya ambayo ina mfanano kama kanisani. Ukiangalia sehemu pale juu hivi unapata kuona mfano au kama mfananio wa sanamu la Bikira Maria iko pembeni, iko juu pale.
Sanamu ya Bikira Maria,
Na pembeni unapata kuona kama malaika Gabrieli yuko pembeni yake akiwa anampatia habari mama yetu hapo.
kwamba utabeba mimba na utamzaa mwana ambaye ndio Yesu kwa imani ya dini ya Kikristo.
Mimba
Na nilikwambia mwanzo, ukiangalia hata aina ya mapango yalivyo ndani, kuna baadhi ya makanisa ambayo yametengenezwa kama hivi. Ujerumani inaongoza, Uingereza kuna makanisa ambayo yana design kama hii. Sasa sishangai unaposema kweli kwamba ni sanamu ya Bikira Maria, inaonekana kabisa pale, tena na mkono wake kama ameshika si nini hapa kwa chini hapa, lakini kule anaonekana kweli ni malaika anampa taarifa kwamba utabeba mimba na utazaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni imani hizi ambazo ziko kwenye mapango ya Amboni. Naamini kabisa mtazamaji, ndio raha kuangalia Chetu ni Chetu. Tuko Tanga, Tanga ya Wasambaa, Tanga ya Wadigo, Tanga ya kabila gani tena Wabondei, Tanga si ya Wabungu au Wapungwe,
kwa bondeni kuna Wasigeji, Wazigua,
Wasegeju, kuna Wazigua, kwa makabila yako mengi. Bado tunasafiri na Amboni, twende zetu.
Lakini pia kwa hapa chini hivi ukiangalia vizuri unapata kuona mfano kama kitabu ambao umefunguliwa. Huu ni ukurasa, huu ukurasa hapa pale katikati. Eneo hili hapa hivi. Kama mfano wa kitabu ambao umefunguliwa ambao sisi tunachukua kama ni Bible.
Kwamba huku ukurasa mmoja mwingine
Huu ukurasa mmoja, huu mwingine hapa katikati. Japo jinsi kilivyofunuliwa kama mtu ambaye anasoma iko kwa kule hivi.
uko upande wa kule. Ya ni kweli. Hii ndio Amboni. Naamini Watanzania wanafaidika kupata historia. Tunashuka sasa kwenye mlima Kilimanjaro.
Sasa tunashuka mlima Kilimanjaro na tunaweza kuelekea airport sasa kwenda kupanda ndege.
Kuna airport huko.
Tuna airport huko.
Yeah. Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we. Da, tutunze vya kwetu,
Bwana taratibu, sio kaniache.
Shuka taratibu sio kateleza pia.
wa Tanzania ya leo na ya kesho.
Na wale wanashuka mlima Kilimanjaro huwa wanashuka kwa staili.
Hifadhi za taifa, majengo ya historia, historia maka.
Hapa tunaelekea airport sasa.
Sasa tunaelekea airport kwenda kupanda ndege.
Kwamba kwenye mapango haya kuna uwanja wa ndege na ndege ipo.
Kuna uwanja wa ndege na ndege ipo. Ndio tunaenda kupanda sasa hivi.
Kuna imani inawezekana ilijengeka kwa sababu vitu ambavyo tunaviona huku, moja, historia ya haya mapango ni baharini, kwamba kulikuwa na bahari, au sio bwana? Kwa hiyo kuna imani fulani ya wahenga wanasema kwamba ya maisha ambayo watu wanaishi duniani baharini yapo. Inawezekana ni kweli kwa sababu kama kuna airport humu, kuna vitu tumeviona, Kuna sijui makanisa, tumeona msikiti pale, tumeona sehemu mbalimbali, si watu wanaenda wanaabudu, wanatoa nini. Na huku duniani kwenye ardhi ya kawaida vitu hivyo vipo. Na baharini kwa historia za wahenga vipo, ndio hivi sasa ambao maji yametoka. Unajionea. Tusubiri maajabu mengine mengi, yawezekana bahari ikipotea kabisa, bahari ya Hindi, yawezekana tukaona maajabu mengine ambayo tutakuta huko chini kama ambavyo tunaona eneo hili la Amboni.
Tuelekee huku hivi ndo airport.
Ndio airport. Tukapande ndege turudi Dar es Salaam, au sio?
Kupanda ndege. Ndio.
Chetu ni chetu,
Karibu sana, hapa ndo airport.
Sasa uwanja wa ndege huu Terminal 3 itakuwa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3, maana ndio uwanja ambao sasa hivi una hadhi ya kimataifa.
Hapa ndo uwanjani kwetu, na hii hapa tunaweza kusema ndo ndege yetu, ndo ndege letu ambayo tusubiri tuweze kupanda.
Hii Bombardier.
Hilo hapo hivi.
Hii Bombardier kabisa. Sio zile zilizokamatwa zile, sio South Africa na Canada, sio hizi zile za mwanzo ambazo zilikuja mwanzo mwanzo zile.
Sio hizo.
Hizi hazina shida yoyote, Bombardier.
Na ukiangalia hapa hivi ndio mlango wa ndege yetu ushafunguliwa tayari kwa ajili ya safari kama tunavyoona. Hapo ndio mlango wa ndege yetu. Na haya hapa hivi ndio madirisha ya ndege hapo.
Wamejipanga vizuri.
Haya hapo juu hivi. Lakini kuna ngazi hizo hapo ambazo zinasaidia mtu kuingia mlangoni kwa urahisi. Lakini pia kuna hizi hapa nyingine.
Kwa hiyo ndio kama ile ngazi ya kupandia kuingia kwenye Bombardier.
Hii ngazi ya kupandia pale hivi. Na sisi ndio tunaanza kuingia kwenye ndege hapo.
Mtazamaji, ndio hivyo, sisi tunakwenda kwenye Bombardier ndege airport hapa kwa ajili ya kuanza safari kurudi Dar es Salaam. Huu ndio mlango wa ndege.
Mlango wa ndege yetu. Unaweza kupunga hata mkono kidogo kuaga.
Ndio nawaga jamani. Watazamaji wa Chetu ni Chetu, mimi naitwa Sande Temba. Rafiki yangu ndo ananisindikiza, narudi Dar es Salaam baada ya kumaliza mapango ya Amboni. Basi nakushukuru wewe ambaye tuko pamoja. Kwaherini, tutaonana tena. Kwa hapa tunaingia kwenye ndege.
Tunaingia kwenye ndege yetu.
chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we. Da.
Sisi tumepangiwa siti namba 5B, 5B. Sasa kuja kukaa bwana kwenye siti zetu kwa ajili ya kuanza safari, au sio? Naam, mtazamaji wa ITV, basi kama ilivyoada tunahitimisha historia kubwa ya mapango haya ya Amboni, mapango ambayo yamebeba kiini cha utalii wa ndani kwa mkoa huu wa Tanga. Mimi namshukuru sana rafiki yangu hapa. Labda una wito gani kwa Watanzania kuhusu kuja kujifunza mambo mengi mengi ambayo yapo ndani ya mapango haya? Unawaambia nini?
Ningependa kuambia Watanzania watembelee eneo hili wazidi kujionea maajabu ambapo ndani ya mapango haya, sababu naamini wapo watu wengi ambao hawajafika sehemu hii, lakini wakifika naamini basi watafurahi na wataenjoy mazingira ya hapa pia. Naamini pia watakuwa ni moja kati ya watu ambao watatusaidia pia kutangaza kama watakuwa kama ambassador ambao watatusaidia kutangaza eneo hili, mabalozi.
Mabalozi. Na labda viingilio vikoje, kwa sababu pia watu wanatazama kipindi hiki naamini utashawishika. Labda kuna viingilio maalum kwa Watanzania, labda hivi vya wageni ambavyo tunaweza kuvimudu labda.
Viingilio kwa Tanzania kwa mtu mzima ni shilingi 2360,
Bei ya kilo moja ya sukari.
ila kwa mwanafunzi kuanzia miaka 7 mpaka 18 analipia shilingi 1180, ila kuanzia miaka 7 kushuka chini au ni ofa hawalipii.
Sasa mtazamaji, nadhani umesikia. Kwa wageni basi mkija hapa mtapata taarifa sahihi, lakini lengo hasa ni sisi kuvienzi vya kwetu, kulinda utamaduni wetu, kwani chetu kitabaki kuwa chetu, hakuna wa kukipa thamani zaidi yetu sisi wenyewe. Nadhani umeona na umeshuhudia historia kubwa ndani ya mapango haya. Sasa wewe utakuwa balozi, mimi bado naivinjari Tanga, naivinjari Tanga ya wenyewe. Tumesema Tanga ambayo imesheheni makabila tofauti tofauti, tutagusa kila eneo kuhakikisha kwamba tunatii kiu yako. Twende pamoja sasa, tunatoka Amboni tunaelekea sehemu nyingine. Nashukuru sana ndugu yangu, au sio?
Karibu sana.
Mimi nitakuwa balozi mzuri sana na ITV kama kawaida, pamoja pamoja sana.
Sawa.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we, na tutunze vya kwetu, kwa Tanzania ya leo na ya kesho. Hifadhi za taifa, majengo ya historia, historia makabila, asili ya Mtanzania. Yeah. Chetu ni chetu, chetu ni chetu, chetu ni chetu, chetu.
Baada ya kazi na mihangaiko ya kutafuta maisha, wazee wa Tanga kwa muda wa jioni hukutana kwenye vibaraza vya kahawa na supu ya pweza kwa kujiburudisha na kupiga stori. Mzee Omari Kibugo wa barabara ya 18 anatupa uhondo wa yale yanayojiri kwenye vijiwe vya wazee.
Mtazamaji, moja kati ya sifa ya mkoa huu wa Tanga ni mpangilio wa barabara zake. Tutajua kwa undani kwa nini kuna barabara ya kwanza mpaka barabara 21. Lakini hapa niko kwenye barabara ya 18, sehemu ambapo almaarufu kwa baraza ya pweza, na mara nyingi vijana jioni ama watu wazima wakishatoka kwenye shughuli zao huwa wanakutanika hapa kwa ajili ya kupata supu ya pweza. Ni tofauti na supu nyingine. Ukiangalia supu hii ya pweza ni nzito kwelikweli, ni tofauti na supu nyingine zile ambazo tumezoea kuziona labda Dar es Salaam na maeneo mengine ya ukanda wa pwani, lakini kwa huku Tanga ni supu nzito sana. Na kwa kuwa vijana huwa wanakutanika hapa, tutajaribu kwenda kuongea na mzee pale tujue nini kinajiri kwenye eneo hili. Sasa kuniongeza kidogo kidogo tu. Asante.
Na mimi nikuongeze.
Hebu ongeza kidogo. Anapenda. Na mzee wangu, hebu niambie unaitwa nani shehe?
Mimi naitwa ndugu Omar Hassan Kibugo.
Omar Hassan Kibugo.
Ndiyo.
Mtaalamu wa kutengeneza supu ya pweza.
Supu ya pweza.
Hebu tuambie kwa sababu kwa historia ya Tanga jioni watu wengi wanapenda kukutana kwenye vibaraza kama hivi kwa ajili ya kupata gahawa, supu ya pweza na vitu vingine.
Elkasusu.
Alikasusu pia ipo hapa?
Ipo pia.
Hebu tuanze sasa na hii supu ya pweza. Unafikiri kwa nini labda watu wa Tanga wanapenda kukutanika na kunywa supu kama hizi, labda hiyo alikasusu na vitu vingine? Sababu ni nini hasa?
Kwanza wataalamu wanasema supu ya pweza ina madini joto, inajenga mwili.
Ndio.
Alafu vyakula vyote hivi vya baharini seafood. Seafood wataalamu wanasema ni vyakula vya baharini, vingi vinajenga mwili. Na ndio maana unaona watu wa sehemu za pwani sana wanazaana sana kwa ajili ya hii habari ya samaki, supu ya pweza, ngisi.
Kwa ndo sababu hiyo.
Ndio sababu kubwa.
Na kuna ukweli labda wote?
Au kweli upo kwamba hii inajenga mwili na inasaidia katika mwili, nguvu za kila aina zipo hapa yani.
Okay.
Inaondoa uchovu. Kwa hiyo ni supu mzuri kuliko supu kama za ng'ombe.
Unakuwa na nguvu manake.
Supu manake supu zile zina madhara saa nyingine. Lakini hii ni supu ambayo wataalamu wasema haina madhara yoyote, haina minyoo, unakuwa uko sawa tu.
Na kinywaji kingine ambacho labda kinachukua umaarufu sasa hivi, naona Tanga vijana wengi huwa wanapenda kutumia hii alikasusu, ni nini labda?
Elkasusu sana sana ni maziwa wanachanganya na asali. Alafu kuna tumba zimekaa kama mtama. Hizi tumba wanasema asili yake kubwa zinatokea Pakistani au India. Sasa elkasusu wanavyosema asilimia kubwa ni kwamba inaondoa uchovu. Unaweza kuwa kama katika hali ya uchovu au unataka kuwahi kazini, ukinywa alkasusu unakuwa vizuri zaidi.
Kwa ni kinywaji chochote, yani ni kinywaji ambacho kinakupa nguvu, kinaondoa uchovu.
Ni kinywaji kabisa na kinaondoa uchovu.
Labda tofauti na fikra za vijana wengine.
Tofauti na fikra za vijana.
Na wewe unauza hapa?
Na mimi nauza hapa.
Na mimi nitaisubiri hapa.
Ipo.
Ipo?
Tunauza glasi shilingi 1000. Kijana hebu leta.
Hebu leta alikasusu hiyo tuione. Hebu nipe sasa historia kwa ufupi wa hizi barabara za Tanga, barabara ya kwanza mpaka 21.
Hizi barabara kwanza nataka ujue kwamba
Weka hapa, weka wewe.
hizi barabara haswa aliitengeneza Tanga ni Mjerumani. Na hii plani yote aliunda Mjerumani kabla ya kuondolewa na Mwingereza.
Kwa hiyo yeye alitengeneza barabara kuanzia barabara ya kwanza mpaka 21. Barabara ya kwanza mpaka 21. Nataka uchukue katika history kwamba aliotengeneza Tanga ni Mjerumani. Na mpaka hivi sasa watu wanasema ukifika Ujerumani kuna miji kama hiyo Tanga.
Kwa hiyo ramani ya Ujerumani imeletwa huku.
Ramani imeletwa huku kabla ya Mjerumani kuondolewa na Mwingereza katika vita ile iliyofanyika.
Na Mwingereza. Kwa hiyo inarahisisha hii. Kwa hiyo huyu ndio bwana Alikasusu bwana.
Inarahisisha. Alikasusu.
Na hii bwana Pweza. Kwa hiyo ni kila mwili safi.
Supu ya pweza. Mwili safi.
Bwana ndio mimi nagonga kwa hiyo.
Kuliko kula vitu ambavyo unaweza haina madhara.
Kwa unaweza kuchanganya hii.
Hii haina madhara.
Kwa kuna asali humu.
Humu mna asali, mna maziwa kama hivyo unavyoona.
Niambie sasa vijana wa Tanga wanapenda kazi gani, kwa shughuli gani? Sasa wewe ni mzee wanakuja hapa.
Haswa wengine wanamaanisha katika habari ya mapenzi. Kitu kikubwa ni kwamba kitu chochote kama huna afya huwezi kufanya jambo lolote la maana. Kitu kikubwa afya.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia niko barabara ya 18 Kijiwe ama baraza ya Pweza, na tulikuwa tunazungumzia wakazi wa Tanga ama vijana wengi wa Tanga muda wa jioni baada ya kutoka kwenye shughuli zao labda za kuendesha bodaboda, kuhangaika hapa na pale kutafuta maisha kihalali, lakini wale ambao pia ni wasafiri, ikifika mida ya jioni wanakutana kwenye vibaraza kama hivi na kupata supu ya pweza ambayo ni maarufu sana huku, lakini na kile kinywaji ambacho kimepata umaarufu hivi karibuni, Alkasusu. Kwa hiyo kwa mzee wetu hapa ndio alikuwa anatupa historia, na giza limetukuta hapo hapa kwa sababu ni jioni, na mimi nitaendelea kubaki hapa mpaka nione mwisho wa fikra zile za vijana wengi. Na mzee wangu uliniambia mwanzo kwamba vijana wa Tanga wanatafsiri vipi kuhusu Alkasusu?
Wanaitafasiri kwamba inawasaidia katika mapenzi, lakini mimi ninachoona katika Alkasusu ni kwamba mchanganyiko wa vitu ndio unaosaidia, kwa vile mnawekwa asali. Asali ni dawa na asali ni vitamini, mnawekwa na maziwa, vyote hivyo vinasaidia katika mwili, kujenga mwili. Kwa hiyo unaona kitu hicho ndio haswa ninachoona kwamba kinasaidia katika mwili kuuweka vizuri.
Na nje ya vinywaji hivi labda, yani nje ya supu ya pweza kwa vijana wengi wa Tanga hapa, hata watu wazima, na kinywaji hicho ambacho umekitaja, nini kingine ambao huwa wanapendelea? Maana ni mzee wa muda mrefu wewe.
Wengi wanapendelea kahawa, lakini sasa kahawa ina matatizo wengine kama presha ya kushuka, unaambiwa unywe kahawa, lakini presha ya kupanda unakatazwa kahawa. Kwa hiyo kahawa kidogo ina matatizo, lakini Alkasusu haina matatizo yoyote, wala supu ya pweza haina matatizo yoyote. Ni vitu vinavyojengwa mwili, vina vitamin.
Labda kingine ambacho unakijua kuhusu Tanga, makabila haya, unaweza kuzungumziaje kwa ufupi tu labda?
Kuhusu makabila haswa wakazi wa hapa ni Wasambaa, Wazigua, Wabondei, lakini sasa kumekuja na makabila mengine ambayo ya hapa hapa Tanzania ambao pia wamependezewa na mazingira ya hapa Tanga.
Wakazi wa hapa ni nani hasa?
Unajua zamani walikuwa wakitoka watu kutoka Tabora, ndugu zetu Wanyamwezi, Wasukuma wanakuja hapa. Wakati huo kulikuwa na neema kubwa, ajira zilikuwa nyingi hapa Tanga. Kwa hiyo watu walifuata hapa kama mashamba ya mkonge, viwanda vilikuwa viko vingi tu. Kwa hiyo bibi zetu pia walipata wanaume wa Kinyamwezi na wengine hapo wamekufa wamewaachia majumba. Kwa hiyo hilo ndio kitu kikubwa hapa Tanga. Kulikuwa na umaarufu mkubwa, palikuwa na ngoma mbalimbali, gita, chela, palikuwa na dansi, marumba haya, Western nani, Amboni Jazz Band, Jamhuri Jazz Band, wote walikuwa wakichuana hapa Tanga. Kwa hiyo Tanga ilikuwa na neema kubwa kipindi hicho.
Sasa hivi vimeenda wapi?
Sasa hivi sasa neema nyingi zimevurugika kutokana na viwanda vile vilipokuwa hakuna, watu wengi walikuwa tena hakuna neema hizo kwa sasa.
Sasa ningependa kujua mzee wangu tena uzuri, ngoja nisimame kabisa kwa sababu kuna swala umeligusia la viwanda. Naomba nikae karibu kabisa ili nikuangalie pia usoni wakati unazungumzia viwanda.
Sasa
Hebu niambie, Tanga inasemekana ilikuwa na viwanda vingi sana.
vingi sana.
Vimekufaje na kwa nini havipo sasa hivi? Yaani ukipita unakuta magofu tu, vipi?
Mimi ninachosema tu kitu kikubwa, viwanda vya Tanga vimeuliwa na sisi watu haswa wakazi wa, tuseme wakazi wa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo naweza nikasema haswa ubadhirifu ndio uliosababisha uwe viwanda.
Kasusu yangu.
Na hapa ilipofikia kipindi kile, Rais Benjamin Mkapa na Mheshimiwa Kigoda waliunda tume ya kubinafsisha. Kwa sasa viwanda vingi vilibinafsishwa. Baada ya kubinafsishwa viwanda vile tena vilipotea moja Moja tena. Kulikuwa na maduka pia ya ushirika haya, maduka ya nani, yote yale yalikuja potea moja kwa moja kwa mazingira ya kutatanisha. Lakini naweza kusema tu wakazi wa sisi Tanga ndio tulioua viwanda vile.
Na ni kweli. Sasa kuna mpango wote wa kuwanyie wazee, maana nyinyi ndio Wakongo wamebaki, mna mpango wote wa kuishauri labda serikali, wabunge wenu, wakuu wa mkoa, mkuu wa wilaya kuhusu kufanya jitihada ya kurudisha viwanda?
Jitihada ipo inayofanyika kwa kweli kurudisha hivi viwanda, lakini sasa sijajua kwamba itafikia wapi. Kwa hiyo siwezi kusema mengi, lakini watu wengi wanasema kwamba hata rais wetu tuko katika jitihada ya kufufua viwanda hivyo, wanasema Tanzania viwanda. Kwa hiyo sasa tukae tuangalie kama tutapata japo viwanda viwili vitatu, neema inaweza ikarudi.
Au sio?
Neema inaweza ikarudi.
Na vijana wengi wapate ajira.
Wapate ajira.
Hebu nipe siri ya supu hiyo, kwa nini nzito hivyo? Manake supu nyingine nyepesi kweli kweli.
Hii supu uzito huu, supu nyingine nyepesi. Kwa kweli pweza mwenyewe kama ukimchemsha anakuwa na supu nyepesi. Lakini unavyoona hivi tumeingia gharama karibu 5,000 kutengeneza hivi viungo. Na viungo vinavyotiwa humu ni viungo hivi hivi vya asili ambazo vinatumika hata katika pilau. Humu tunatia unga wa watu, giligilani, tunatia hii wanaoita nani uzile. Yote hivyo ni unga. Sasa tukishamchemsha pweza anatoka mchuzi. Akishatoka mchuzi sasa tunaunga hivyo viungo. Ndio maana unaona huyu pweza kwanza nataka ujue kwamba ana harufu kali. Shombo. Watu wanasema shombo la samaki lile. Kwamba ukimchemsha hivi hivi kuna wengine huenda wasimle. Lakini tunavyoweka hivi viungo kwamba anapotea kabisa ile ladha yake, sasa anapotea ile harufu kabisa. Unakula kama vile unavyokula biskuti tu.
Na nimeona nimeshuhudia.
Na hata mtu wa bara akija anakuwa na sasa kuliko mvuvi. Mvuvi anaweza kala. Anaweza kala vile akichemsha kishazoea, lakini watu wa kawaida hawawezi kula.
Kwa sababu wameshazoea. Ni kweli.
Kwanza na vumba shombo ambayo ni kali kuliko samaki wa kawaida. Kwa hiyo tunampotezea na vitu kama hivi.
Sasa.
Ndio maana unaona uzito huo. Baada ya muda tena tunaongeza na ukwaju, ndio unaona uchachu unaopatikana. Kwa hiyo ukwaju nao ni dawa nao pia.
Sasa kwa kuna madawa ya tofauti na vitu hivyo vya asili hivyo.
Inajenga mwili. Asili.
Watu wengine utakuta wanatia machloroquine, sio wanatia nini.
Wala usitie vitu ambavyo sivyo kwa kutaka kunene. Vitu vya kutia ni hivi vitu vya asili. Na ndio maana unaona mtu anapokuja hapa, anapokula, anatoka hapa yuko vizuri zaidi.
Nataka nijue kitu kimoja. Zamani Tanga kwa wanasema waja leo ondoka leo. Lakini siku hizi wamegeuza sema waja leo kuondoka majaliwa.
Kuondoka Majaliwa, kwamba ile kuondoka Majaliwa kwamba wenyeji wa hapa wana roho nzuri, ukarimu.
Manake nini? Ukarimu.
Hata wakina bibi hapo zamani walipowakarimu hao Wanyamwezi ninaokuambia, kwamba ndio maana Wanyamwezi pia wengine waliacha nyumba zao kwa tunuko wakina bibi zetu.
Sio kwa ajili ya sio kupulizia.
Kwa ajili ya ukarimu tu, wala hawakufanyiwa ndumba.
Babu, sema kweli bwana.
Ukarimu, ukarimu tu, roho nzuri.
Sio mambo yetu yale.
Hakuna mambo yetu. Ukarimu tu, kitu kikubwa ukarimu.
Maka ukija unasahau kuondoka.
Unasahau kuondoka.
Na Tanga sema Tanga kwa mapenzi ndio kwenyewe, manake nini? Walikuwa na maana gani?
Tanga kwa mapenzi kwamba watoto hapa Tanga kwamba ni watu ambao nao pia wanajua kuwakaribisha wageni. Wanajua kuwakaribisha wageni.
Okay.
Na ukipata mtoto wa Kitanga unaweza ukasahau kwenu kutokana na busara zake, ukarimu wake na upendo wake.
Kama kwa upendo ule.
Upendo tu.
Kwa watu wengine ndio wakatafsiri hivyo.
Upendo. Wakatafasiri hivyo ni upendo tu.
Kwa hiyo inawezekana wanawake wa sehemu nyingine ama wasichana wa sehemu nyingine waige ukarimu na upendo ili mtu akija asiondoke.
Ukarimu na upendo. Asiondoke. Panapo upendo bwana huwezi kuondoka. Mtu asikwambie.
Ni kweli. Ni kweli.
Ukipendwa mahali huwezi kuondoka. Lakini je, kama mtu atakuudhi, si utaondoka?
Hii Tanga nimeona ina mrundikano wa basikeli. Zamani kwa basikeli nyingi.
Sawa sawa.
Hii sababu ni nini?
Na sasa pikipiki nyingi.
Nyingi. Labda kwa nini na?
Basikeli kwamba ndio tuseme ndio kipande ambacho kina nafuu. Na pikipiki sasa zilipokuja pata kuruhusiwa iwe bodaboda na baisikeli, ndio vijana wengi wamekuwa wamechangamkia mambo hayo ya fursa ya ajira.
Ya fursa ya ajira.
Imekuwa sasa kama ni ajira. Baisikeli nazo pia zinatumika kwa bodaboda, pikipiki bodaboda. Kwa hiyo mambo yanakwenda.
Huku endelea kuchukua fedha mzee, endelea kuchukua fedha kwa sababu vijana wasije wakakukimbia. Msije mkamkimbia mzee jamani. Sije mkamkimbia mzee, kamata fedha zako.
Asante.
Sisi tunapiga story hapa kuhusu Tanga, Tanga yetu hii.
Hakuna wasiwasi. Hakuna wasiwasi. Kabisa.
Bwana ujana 3000 umekula, mbona kakuzidishia bwana? Sawa sawa kabisa.
Supu mbili.
Supu mbili hizo. Wewe umekula kwa ajili gani bwana?
Hii 10,000 yatoka wapi?
Ongeze afya mwilini bwana.
Njoo kwanza wewe kijana wewe.
10,000 yatoka wapi wewe?
Yangu hiyo.
Mohamed?
Mimi napiga likasusu hapa. Wewe umekula pweza kwa ajili gani bwana? Yaani kwa nini vijana wengi wa Tanga wanapenda jenga mwili?
Kujenga mwili ndio vipo, lakini hii ni asili.
Kwani hamna vyakula vingine babu? Kwani usile hivyo vingine? Ah, sili. Kwa hiyo ndio safi mnataka hiyo. Ah, okay.
Hii huwezi kupata sehemu nyingine zaidi.
Bwana, vijana wengi siku hizi wa Tanga naona wanachakalika kweli kweli kwenye ajira, kujiajiri. Lakini kuna wengine bado wanakaa wanailaumu serikali. Sijui ajira hakuna, unawaambia nini labda wewe kama kijana?
Kweli ajira hakuna kutokana na serikali bado haijafungulia ajira.
Ehe. Kivipi?
Kwenye serikalini tuseme hawajaajiri mpaka dakika hii.
Sasa unataka serikali kuletea ajira wakati wewe una njia nyingine za kupata pesa. Mbona vijana wengi wanaendesha bodaboda nini?
Sasa ukiendesha watu wote bodaboda humu kutakuwa kuna njia kweli? Maana kila mtu
Sasa una ushauri gani? Una ushauri gani sasa kwa serikali wafanye nini?
watu wamesoma na watu wanahangaika kutafuta ajira. Kuna
Wafanye nini sasa serikali ndio wanakuangalia hapo sasa hivi?
basi waachie mitaji. Watu mitaji
Mitaji. Sasa mitaji bila elimu ya kuitumia mitaji babu, si wa vijana watakula?
Elimu watu wanayo. Elimu ipo. Sema jinsi ya kupata ile pesa ndo hakuna. Na pia hata ukipata ile pesa ile, ukifungua biashara haiwezi kuendelea kwa sasa hivi.
Kwa nini?
Kutokana na TRA wako hapo, watu wa afya wako hapo, sijui kuna watu wa taka nao wanakuja. Sawa.
Kwa unataka yani kwa unashauri kwamba inawezekana hizi kodi kodi zikapunguzwa.
Kwa biashara zimekuwa ngumu yani kiufupi. Zipunguzwe.
Ah, okay. Lakini kuna fursa imetolewa ya bomba la mafuta ile.
Ndio.
Na ya Tanga sio kwenda nini?
Hoima.
Ile kwenda nini huko Uganda. Vijana wachangamkia fursa?
Sasa hiyo tuichangamkia vipi ile fursa yenyewe ya lile bomba? Tayari watu washawekwa ni watu gani? Na sio kama labda litakuwa limepita hivi, nyinyi mlitizame. Itaingia kwenye kituo. Kile kituo kinahitaji watu kama ni watu 20 au wengine wataenda wapi?
Kero labda za vijana. Bwana njoo rafiki yangu. Huyu bwana mtazamaji, kuna kero labda za vijana ambazo wanaguswa Tanga, na bahati nzuri bwana amenivamia kwenye kipindi cha Chetu ni Chetu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Ali Bendera.
Ali Bendera. Hebu niambie sasa, una ndugu na ule Ali Bendera yule marehemu?
Ah, hapana, mimi ni Bendera, Bendera kama bendera.
Bendera kama bendera.
Eh,
Ah, najua wewe bendera wewe sio mfuata upepo. Wewe bendera ya kawaida.
ni sawa sawa.
Tuambie kero za vijana wa Tanga ni nini? Kilio chenu.
Kero zetu na kilio chetu hasa kinachotukwaza sisi vijana tunapohitaji zile kadi za uraia, kile kitambulisho cha uraia ni haki yetu, kutokana na serikali yetu imeamua kila mwananchi apate ile kitambulisho. Na nashangaa kwamba tuliokuwa kwamba tumekosa, tuliambiwa tutapewa vingine kwa awamu nyingine. Tumejaribu kufuatilia taratibu zote kwa mwenyekiti, kwa nani nani, wote tumefuatilia, lakini unapokwenda kule NIDA wanakuambia uende TRA nini huko migration uhamiaji.
Uhamiaji.
Ukienda uhamiaji wanakuambia hatuamini tarehe uliozaliwa wewe, nenda ukaape mahakamani. Huko mahakamani unapokwenda kuapa waambiwa utoe 5,000. Hiyo 5,000 na huku kuapa inakujaje hapa?
Na hii kuhangaishwa hangaishwa.
Na kuhangaishwa hangaishwa, kwa sababu mwananchi wa Tanzania anajulikana tu.
Ushauri wako ni nini sasa, sababu wanakuangalia? Kipindi ni Chetu ni Chetu na tuko Tanga na lengo ni kuangalia kero pia za vijana wa Tanga, mnaumizwa vipi?
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Ushauri wako ni nini? Kwa sababu tunaamini serikali yetu ni sikivu.
Ushauri wangu mimi ni kwamba itolewe idhini kwamba bwana, kitambulisho hiki kukipata mtu utoe 20,000, basi watoe 20 wapewe enda zako.
Wanajuaje kama raia sasa? Wanatoa 20,000 Waganda, wa Burundi, wa nini, Watusi inakuwa.
Mtanzania utajulikana kwa sababu zipo process za kufuatilia. Kwa mfano, huyu mtu amesoma shule ya msingi Kana, au amesoma Masiwani, ama amesoma Changa, amemaliza mwaka 90, unafuatilia, unajua kumbe shule hii huyu mtu kweli alikuwepo. Kwa hiyo tayari maana na raia wa Tanzania huwa ana ndui kama hii. Kwa hiyo hakuna haja tena ya kuanza kumsumbua sumbua.
Na vijana wanaoziwa sasa hivi wana ndui.
Ewe wote wote.
Wana. Haya. Mtazamaji, hizi ni kero tu za baadhi ya vijana wa Tanga. Naamini serikali sikivu imesikia. Mzee wangu, naona tumekaa hapa mpaka kuna karibia magharibi, wanasema ni watu wameondoka ondoka wengine, lakini mimi nimekomaa.
Naam. Sasa
Nimepiga likasusu afu nimepiga na hiyo supu ya pweza.
supu ya pweza.
Hebu simama tumalizane na wewe sasa. Hebu tuambie wito sasa kwa bwana wewe nenda ndugu yangu, na noma.
Mheshimiwa, mimi ruksa.
Au unaweza ubaki tukapiga story pia baadaye.
Asante. Haya.
Niambie una wito gani kwa Watu wa Tanga kuhusu kuifanya Tanga iwe ya kisasa, watu wakija huku, ukarimu, vivutio vya utalii, mila na desturi za watu wa Tanga, unawaambia nini Watanzania ili waijue Tanga ilivyo?
Kwanza mimi nasema Tanga karibuni sana. Tanga msitishike mkaambiwa Tanga kuna wachawi, Tanga hakuna wachawi wote. Karibuni Tanga, mje mtapokewa vizuri na mtaondoka vizuri.
Naam.
Tanga iko salama tu.
Tanga iko salama.
Iko salama, hakuna tabu.
Waja leo kuondoka majaliwa.
Wewe majaliwa.
Basi na sisi hatuondoki. Naam. Eba mimi kesho nitakuja tena pa kugonga hiyo alikasusu na pweza.
Kwa hiyo
Hiyo supu ya pweza.
sawa sawa.
Nataka nguvu ili vipindi vya Chetu ni Chetu viendelee, na mimi nionekane bado kijana bana.
Sawa sawa. Viendelee kuwa vizuri. Na mimi nakukaribisha sana.
Au sio?
Karibu sana.
Asante bwana. Hii baba ya 18 hapo ameandika pweza kijiwe hana raha.
Hii 18. Pweza kijiweni hana raha kwa madeni.
Manake nini?
Maana yake ni kwamba wewe ukiwa na madeni huna raha. Hata wewe kama wadaiwa hapo tusingeweza kuzungumza na mimi vizuri.
Ah.
Ungekuwa una wasiwasi, sijui huyu bwana atanianzia so hapa na kunidai pesa zake, wengine wasije.
Unakuwa na inawezekana wengine asije hapa.
Kwa hiyo pweza anapokaa pale kijiweni kwake naye anakuwa na wasiwasi, wavuvi wanamtafuta, walaji nao wanamtaka. Kwa hiyo hana raha kwa kweli.
Hiyo ndio misemo ya Tanga.
Hiyo ndio misemo ya Tanga.
Hebu tuimbie kidogo basi kilugha cha Tanga, labda nyimbo yote ile ya kilugha.
Karibu sana.
Ya kuhamasisha yote ile.
Kilugha ya Tanga.
Wewe kabila gani?
Mimi Mzigua.
Piga kizigua chochote.
Naweza kusema wakati wa furaha wanasema wabwanga mwize Tanga mfurahi.
Wakati wa furaha ile. Mnaimbaje?
Wabwanga mwize Tanga mfurahi.
Maana yake
Kwamba wabwanga ni vijana. Njoni Tanga mfurahi.
tufurahi. Sasa huwezi kuimba kidogo wabwanga nije Tanga tufurahi.
Siwezi kuimba kwa vile mimi si mwimbaji.
Bwana, mimi natoka kijiweni hapa kwa mzee wangu baraza ya pweza baba ya 18, nachomoka hapa naenda sehemu nyingine, nitakuwa natembea iwe mchana iwe usiku, hata saa 9 mimi naweza kuamka nikafanya kazi.
Ya pweza. Sawa sawa.
Lengo ni kuitazama Tanga. Hii ndio ITV, chetu ni chetu, kitabaki kuwa chetu, tuthamini vya kwetu. Mzee wangu, wewe pokea simu, inawezekana oda hiyo.
Naam.
Inawezekana oda hiyo.
Asante asante.
Bwana, bado tuko Tanga bwana, au sio? Twende.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we, na tutunze vya kwetu, wa Tanzania ya leo na ya kesho. Hifadhi za taifa, majengo ya historia.
Tunaposema Tanga raha, huwa tunamaanisha.
Twakuomba wewe Rabbi Mola mwelewa, Tanzania sote pia salama, Islamu na Masia. Twakuomba wewe Rabbi Mola mwelewa, Tanzania sote pia salama, Islamu na Masia. Hatuzitambui fadhili za kukutendea, Rabbi Mola ndiye atakaye kulipia fadhili zo. Baba Rais Mheshimiwa, hatutambui fadhili ya kukutendea, Rabbi Mola ndiye atakaye kulipia fadhili zo. Baba Rais Mheshimiwa. Sase, sase, mambo sase ubaya, sase, sase, sase ubaya, sase ubaya, sase ubaya, sase.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we, na tutunze vya kwetu, wa Tanzania ya leo na ya kesho.
Hifadhi za taifa, majengo ya